Kulingana umesema tumecheza timu kubwa tujapata matokeo mazuri. Kwangu pointi moja ni matokeo mazuri. Kwangu pointi moja ukipata kwa Simba, ukipata kwa Azam, pointi moja hiyo inakuwa ninasema kama ni win kwangu. So mimi nafikiri umeona mechi zote vijana wangu wanavyocheza. Ungeweza kunijaji kutokana na wachezaji wangu, tuna create many chances. Tunatengeza nafasi mingi za kufunga. So tuombe tu Mungu, maybe kesho mambo yatakuwa vizuri, manake vijana wanajua pia wana kazi ya kufanya na wanajua mchezo wa mpira una matokeo matatu: kuna win, kuna lose na kuna draw. So wakipata draw nasema ni asante. So mi nitapongeza vijana wangu bado, na siwezi kata kauli kuwa kusema tu kuwa ati wanakwenda kesho kuzembea. Tunakwenda kupigana na wanajua tunakwenda kucheza kiukubwa pia. Pili, naweza sema kuwa so far tumemaliza preparation yetu vizuri. Vijana wako ready na kwa mchezo wa kesho, na tunajua tunafahamu tunacheza timu gani. Kwanza nikawakaribisha wenzetu Yanga, manake mimi naweza sema kuwa ndio mabingwa, bado ana rekodi yake kikombe kama bado anacho yeye, so tunampa ile respect yake, tunamheshimu na tunawaheshimu kama ndio mabingwa wa nchi, na tunangoja tu maybe dakika 90 za kesho. Lakini mimi kitu kimoja nitaongelea ni vijana wangu. Umesema hapo awali kuwa tuko unbeaten uwanja wa nyumbani. Sasa hii kwanza tapongeza vijana kwa ile kazi wanafanya, maanake bila hao hii unbeaten haingekuwa. Though tunacheza timu kubwa na wachezaji wangu kila mara wanawaambiaga kucheza timu kubwa chezeni kikubwa, na nafikiri wamefanya hapo nyuma kwa mechi hizo zilizopita. Though tunajua Yanga wana timu nzuri, wana squad nzuri, wana wachezaji wazuri, mwalimu mzuri na muongezea mwalimu mwingine, nafikiri benchi yao wamejaribu kuitanua iwe kubwa. So tunajua sisi yetu nafikiri vijana wangu wako ready, na nafikiri baada ya safari kutoka tumetoka Kigoma wamekuja wote. Naweza sema kuwa tulikuwa na wasiwasi na mchezaji mmoja ambaye alikuwa amepigwa, alikuwa na no kidogo, mtu kama Mwashinga, lakini by kesho, I mean jana, mazoezi ya jana mepesi, amekuwa yuko katika hali yake nzuri, so tunasema kuwa tuko ready, maanake ndio mchezaji kidogo ananipa wasiwasi, na wachezaji wengine wote naweza sema hatuna katika orodha yetu wale wachezaji maybe walikuwa wagonjwa, wote wako ready katika maybe selection ya kesho. So kikubwa ni kuweza kungoja tu mchezo wetu wa kesho tuweze kuona utakavyokwenda.
Asante. Mwenye maswali kwa mwalimu.
Coach, unaiona nafasi ya kuprove kesho katika dimba la CCM Kirumba mbele ya timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans?
Ipo nafasi kubwa, sio mara ya kwanza kucheza na Yanga na nafikiri inajirudia. Unaona, mara yangu nafikiri na misimu karibu mitatu, huu ni wanne hapa Tanzania, so nimekuwa nacheza nao na vijana wangu, naweza sema kuwa naweza kuwa ni mchezaji mmoja tu maybe hana ile maybe naweza sema ni mgeni katika hii ligi ya Tanzania, Brian Shianda, lakini so far ukijaribu kumwangalia kwa michezo yake amecheza yote, yuko vizuri. Wakina Nasho nao wamekuwa nazoeana, wanajuana nao wao wachezaji wote, so naweza sema kuwa katika ligi ya ndani, ukijaribu kuangalia wachezaji wangu wana ile experience kubwa katika hii ligi ya ndani. Nafikiri ukiangalia timu ya Yanga, timu nzuri ndio, lakini wachezaji wengi unaweza pata maybe ni wageni, so vijana wangu wako ready, na nimesema hapo awali kuwa tunakwenda kupigana. Naona ni mechi ambapo vijana wangu kama wataweza cheza michezo ile yote wamecheza wakiweka ile nguvu na kila kitu kwa mchezo wa kesho, bila shaka sina uoga wote, na wanafanya kazi yangu inakuwa rahisi, maanake wanavyosukuma mimi mwenyewe nafurahia, wanavyocheza mimi mwenyewe nafurahia, na mimi kama mwalimu naweza sema kuwa vijana wamefanya kazi yangu imekuwa rahisi, maanake kila mara unapata wanasukuma na kila mara wanacheza kulingana na maelekezo ya mwalimu, so kwangu inakuwa kazi rahisi.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, napenda kusema wana Mwanza inabidi kwanza wajivunie kwamba Wanatakiwa wajue tuna kila sababu ya kufanya vizuri katika michezo ya nyumbani. Kwamba tunajivunia, cha kwanza tunajivunia uwanja wa nyumbani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini cha pili tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Kimsingi walimu wetu na sisi wachezaji tumekaa kwamba msimu huu hatutaki tuipe pointi 6 timu yoyote. Sasa tayari tushapoteza mzunguko wa kwanza, tulishapoteza mechi. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba Yanga kama wanakuja kucheza na sisi waje kwa discipline. Yaani haiwezi kuwa tu mechi rahisi. Kama kuna namna wanatakiwa waje wafanye, unabidi watuheshimu. Kuna namna watapata matokeo, lakini wakija wakichukulia ni mechi tu ya nani, itakuja kuwa mechi ngumu. Ni wazi tunaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao uwanja tunaweza kusema tunajivunia CCM Kirumba ni uwanja ambao upo sana upande wetu. Kwa hiyo tutegemee, mimi naamini wana Mwanza wategemee mechi itakuwa ni nzuri na ni mechi itakuwa bora. Kuna kufungwa au kushinda, sometimes Mungu naye ana mipango yake, lakini kwa upande wetu ni mechi ambayo tunatamani kuicheza muda wote. Ya, sidhani kama Nation yupo kwa sababu tu ya kucheza mechi ya Yanga. Mimi kiwango bora namuomba Mungu nicheze katika mechi zote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kucheza vizuri natamani iwe ni tabia yangu kwamba ikitokea siwezi kutoa garanti kwamba nitacheza vizuri au nitacheza vibaya, lakini kwa maandalizi ambayo nilionayo ni maandalizi ya kucheza vizuri. Kwa hiyo sometimes game inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa umejiandaa vizuri lakini usicheze vizuri. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kama team tumejiandaa vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo Watanzania, wana Mwanza, duniani kote wanapamba, wajue kabisa ni mechi fulani ya burudani.
All the matches are very important. Sure, we are in the moment starting the second turn of the league, and on the top is always important, give us confidence. But the true, everybody wants to arrive on the top, not stay on the top. It's important to give confidence, but not more than this. So tomorrow, since we are facing a team never lose at home, and as I said, the biggest or a big part of the biggest clubs already passed and nobody wants here means something. So if we win here is something, but we still have 12 matches to play. So there is a big challenge, a big marathon till the end of that season, and we are here to fight for conquest that league again. Will be not easy. Everybody have that notion very well, but we are here to fight for that. Tomorrow we're going to face a strong team in our league, a team who's make his home matches like a fortress, very strong at home. That's why I guess the most part of the points they get it at home. They haven't a single defeat here, and good part of big teams from our league pass on that stadium without a win. So means something, means we're going to face a very competitive team, very intensity, play a little bit different from the other teams we usually face. And we need to also to lead, having one more factor affecting us for sure. The question about the pitch, the conditions of the pitch, very difficult. And after that, all rain from today for sure will be something to consider. But we need to face the true and understanding for tomorrow will be very, very difficult to play good football. That's nobody expect on that pitch. The football will be wonderful, but in the end we should be strong, focus to get the 3 points.